Unaweza kuteswa kwa sababu ya kukaribia Mungu, lakini ule utukufu hauwezi kulinganishwa na vitu vile utapata genuine baada ya hiyo kuwa na Mungu. Kile kitu kimefanya kanisa liondokewe na tunda la Roho ni kitu kinaitwa gossip. Gossip ni kuongea maneno ya wenyewe mabaya na hamuyafikii mwenyewe. Tunda la Roho linakaa juu ya mtu kwa sababu hashirikiani na matendo yasiyofaa ya giza.
Forever, faith to believe.
Amen. Tutaangalia neno kutoka kwa kitabu cha John chapter 15 verse 7 na verse 16. Hiyo ndio tutaanza naye. Yohana Injili sura ya 15 mstari wa 7, alafu tutaenda chini tuende mpaka mstari wa 16. Nikimaliza hapa tutasoma Yohana 14 pia, na neno la mwisho litakuwa Mathayo sura ya 4. Leo ninaongea juu ya conditions for answered prayer and the secret of fasting. Kile kinafanya maombi ijibiwe na siri iliyofishwa kwenye kufunga kula chakula. Nitaanza na Yohana 15 mstari wa 7. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote, nanyi mtatendewa. Abide in me, and my word abide in you, and then you shall ask whatsoever you will, it shall be done unto you. Hii inatufundisha nini? Ya kwamba unaweza kufika level ambaye chochote unaitisha unapatiwa. It is a level that can be attained by human beings. Ni level ambayo wanadamu wa kawaida kama wewe na mimi tunaweza kufikia. Ni Bwana Yesu mwenyewe alisema tunaweza kufika mahali ambapo lolote mutaitisha mutapewa. Hiyo level haifikiwi na malaika, inafikiwa na wanadamu kama wewe. Mtu kama wewe anaweza kufika mahali ambapo chochote unaitisha unatendewa. Sasa ndio mtu aweze kufika hapo, Biblia inasema afanye nini? Mambo mawili. Ya kwanza amesema ili tuweze kufika hiyo level lazima tukae ndani yake. Hiyo ndio jambo la kwanza. Kwa hivyo ukiona unaomba na haujibiwi, umetoka. Mtu akitoka ndani ya Yesu hajuangi, lakini akiingia anajua. Lakini akitoka hajui. Kila mtu ambaye ameokoka hapa, siku ile ulikutana na Yesu Kristo, ukasema ndio Bwana, nimekubali kuokoka, ulisikia na mwili yako ilibadilika, na ulisikia kabisa wewe sio yule mtu wa kawaida. Lakini ukitoka mtu hasikiangi. Tukikuombea hapa kama uko na pepo, ianze kutoka, utasikia. Itakuumiza sana, itafanya usikie uchungu sana kwa mwili. Lakini pepo ikiingia hawezi kusikia. Inaingiaga polepole kama uji ama mafuta. Hata ikiingia haujuangi uko naye. Mtu anajuanga ako na mapepo akikaribia wenye mafuta. Unasikia unataka kupigana, unasikia umeinuka. Sasa ndio unajua kweli mimi siko peke yangu na kuanga na manguvu ya giza. Na kwa hivyo shetani akitoka ndiye anajulikana alikuwa ndani. Naye Mungu anajulikana ameingia, lakini akitoka hajulikani. Sasa ni kitu gani kinafanya watu wasikae ndani ya Bwana? Maana hiyo ndio condition ya answered prayer. Niko na mambo kadhaa wa kadhaa nilipokuwa ninaomba Bwana, namwambia Bwana, nionyeshe vitu vile vinafanya watu waondoke kwako. Maana watu wote wanataka waombe uwasikie. Kila mtu anataka akiomba umujibu. Na nikapata mambo kama manne matano. Ya kwanza, prayerlessness. Kitu cha kwanza kinachofanya watu asiabide in Christ ni prayerlessness. Ukiwa mtu ambaye haombi vizuri, Maombi ya kibinafsi, si maombi ya ibada ya Jumapili. Maombi ya kibinafsi kama haupati wakati wa kutosha, maamuzi mengi ya maisha utakayoamua, utaamua kiakili kama binadamu, na itakuwa Mungu hayuko ndani yake. Prayerlessness ama kukosa maombi maishani, kwa sababu ya kuwa busy, kwa sababu ya kuwa na mambo mengi katika maisha, unakosa nafasi ya kuomba. Mtoto analia sana, kwa hivyo haupati nafasi ya kuomba. Pengine unaishi mahali magari inapita sana, hauwezi kupata nafasi ya kuomba. Na ni vizuri kila binadamu aliye hapa duniani atengeneze maisha yake kwa njia ya kwamba atapata nafasi ya kuomba. Wakati nilikuwa nimeajiriwa kazi, mahali nilikuwa ninaishi, nilikuwa naishi Mathare namba 10, karibu na kwa chifu. Nimekaa hapo siku nyingi. Na hapo ndipo nilihubiria wafuta bangi mara ya kwanza wakaokoka na waabudu shetani. Na nilikuwa sipati nafasi ya kuomba, maana tuko wengi kwa nyumba na sikufundishwa na pasta wetu kuomba pole pole. Baadaye nilifundishwa ya kwamba unaweza kuomba bila kutoa sauti na uombe masaa 5. Nimewahi kuomba masaa 5 bila kutoa sauti yoyote. Hata watu wale tuko nao kwa nyumba hawakujua ninaomba masaa hiyo yote. Walizani nimelala. Ni machozi tu nilikuwa najipangusa kusikia vile nguvu ya Mungu imenishukia, lakini sitoi sauti. So nilikuwa sijajua hizo vitu, nilikuwa sijaokoka zamani, nilikuwa mtu mpya katika mambo ya rohoni, na kwa hivyo nilikuwa naenda kuombea kazini. Nilikuwa nimeajiriwa hapa town kwa nyumba moja kubwa sana ilikuwa hapa, na tukapewa ofisi nzuri. So niliconvert show yao. Niliona vile show yao iko safi. Unajua sikuwa nimeona mashow kama hayo. Tulikuwa tunaita mashow ya pump. Shiolo ya bobo. Mashow ya pump ni mashow ya kisasa sasa. Sisi tulikuwa tumezoea mashow ya shimo, na Mathare namba 10 hakukuwa na show. Tulikuwa tunangojea usiku ama ukisukumwa sana mchana, unachukua karatasi unaweka kwa macho, unamaliza kazi yako, maana macho tu ndio inakuanga na problem. Unarudi kwa mambo. So pale hatukuwa na maisha mazuri. So nilipoenda town nikaajiriwa kazi, nikakuta mashow ya ajabu, hakuna harufu. Nikaiconvert nikaifanya nini? Prayer center. Maana zilikuwa 4. Moja nikashukua. Kumbe nao watu wananiobserve, wanaona nimeingia show, wanaangalia saa dakika 20, haya 30. Secretary ndiye alinisaidia siku moja akaniambia, "Oi, hii tumbo hauwezi kwenda kuangaliwa pale Kenyatta." Nikamwambia tumbo gani? Akaniambia, ndugu yangu, umemaliza 32 minutes kwa show. Kumbe wanahesabu. Ndio niliona nimwambie ukweli. Nikamwambia dada yangu, hata sikuwa nimeenda show. Nilikuwa ninaomba. Macho yake ikawa makubwa ya? Nilikuwa ninaomba. Yaani unaombea show? Nikamwambia hakuna mahali pengine. Mwanamke mwingine akaingia akasema ati anaombea show. Wakaongea wakaongea, na nilipata watu watatu hapo ambao waliokoka kwa sababu ya kuombea show peke yake. Wakasema kumbe sio shida huko naye. Sisi tumekuwa tukijaribu hapa hata kututafutia dawa ya miti ya tumbo. Nikwambia ni nyinyi mko na shida, mimi sina. Ni maombi. Kwa hivyo ukikosa kufanya ukisema ati kwani hauwezi kuomba, mimi sikuelewi. Mimi niliomba, nikaombea show tu. Baadaye nikafundishwa kuomba pole pole. Hata tukiongea na watu kwa mkutano, ninaweza kuomba na wasione ninaomba. Na wakitoa point, maana akili haiombi, ni roho yangu inaomba. Hata mimi nikiulizwa point yako ninatoa, lakini nilikuwa kwa prayer. Nimewahi sasa kuomba masaa mengi nikiendesha gari. Nikaendesha gari masaa 3 nikiomba mfululizo na sikusema amen. Nilisema amen wakati nilisimamisha. Maana akili yangu inaona barabara, akili yangu haijalala, lakini spirit yangu inaomba. Na ndio Biblia inasema pray without, muombe bila kukoma. So wadugu na wadada, prayerlessness haina excuse. Ila ukinona maombi haikuangi rahisi. Maana naye maombi inatoka kwa tumbo, na ukikuja tumbo itakuumiza. So vile mali inazidi kuwa nyingi, ndivyo maombi inapungua. Unajua maskini wengi tumbo hakuna. Anainama mpaka magoti, uso inaguza magoti. Watumishi kama Elijah walikuwa webaba sana kuliko sisi. Alipokuwa anaomba, Aligusa maombi yake, magoti yake iliguza uso hapa. Akalala hivi kama kamtoto vile kanaranga ndani ya tumbo ya mama, akiombea mvua itoke Mediterranean Sea inyeshe Israel. Na ilinyesha kulingana na neno lake. Kwa hivyo unaweza kutabiri, lakini ndio hiyo jambo umetabiri litimie linahitaji maombi. Elijah mwenyewe ndiye alitabiri. Akasema kwa neno la Bwana hakutakuwa na mvua muda wa miaka 3.5. Siku ya kurudisha mvua hakunyamaza, akasema sasa imepita miaka 3.5, wacha tugo. Ilibidi aombe. Na mwanaume wa age ya Elijah kujikunja mpaka uso inaguza magoti, hiyo sio tusheke, ni kusema tumbo hakuna kitu. Mtu amekula kuku nusu hawezi kujikunja, ataumia. Ama wewe leo ujaribu kujikunja jioni, ndio uone mmefikishana wapi na mwili na Mungu. Jaribu kujikunja nyumbani, ulete magoti hapa, usikie zile kelele utatoa. Hapo ndipo mmefikishana na mwili na Mungu wako. So Elijah alijikuja mara mbili, akaomba, akaomba. Na aliomba mara ngapi? 7. Akisema amen, anaambia kijana yake, kimbia uangalie kama kuna mawingu. Kijana anamwambia hakuna, ni blue. Anajikuja tena. Kwa hivyo kuna maombi, especially maombi ya unabii wewe mwenyewe umetoa, jikuje mara mbili ndio itimie. Na kila mmoja hapa mna uwezo wa kutabiri. Kwa hivyo kuna mambo huwa mnasema mwaka huu nitaolewa. Kama ulisema hivyo, time ya kujikuja upange. Ulisema mimi mwaka hii mimi naamini nitakuwa na gari, jikuje. Maombi ni lazima. Bila maombi sisi ni nothing. Maombi ndio inatupatia uhai kutoka mbinguni. Bila maombi we are dead. Watu wa shetani hawaombi. Watu wa dunia wengi hawaombi, wanaomba tu kukitokea shida. Lakini sisi wa Kristo we must keep prayer alive. Lazima tuweke maombi ikiwa hai. So if you abide in me, jambo la pili linafanya watu waondoke kwa Kristo ni disobedience. Mungu amekwambia ufanye kitu na umekataa kufanya. Bwana amekwambia ufanye kitu kwa kanisa, umekataa kufanya. Neno fulani linasema ufanye kitu fulani, umekataa kufanya. Wewe tunakuita disobedient Christian. Umejiondoa mwenyewe kwa Mungu. Kwa hivyo ukimuita hata kujibu. Ukiona Mungu hakujibu na wewe ni muombaji, angalia sasa pande ya disobedience. Na watu wengi ambao ni very prayerful, they are disobedient. Wanaomba sana lakini inapofika kwa obedience they are not there. Especially kama umezoea kunenewa na Mungu. Mara nyingi mtu huwa anadisobey Mungu kwa sababu umezoea yeye. Watu wale wako na temptation kubwa kwa kanisa kama hii kudisobey Mungu ni hawa ma frontliners wote. Wale wanakaa mistari ya mbele kudisobey Mungu ndio easy, kwa sababu ya kuzoea Mungu na mtumishi wake. Wakifanya hivyo they tend to disobey. Unakuta ya kwamba obedience iko kule nyuma, lakini disobedience iko mbele. Na hii inachangiwa na kuzoea. Kuzoea anointing, kuzoea mahubiri. Niliangalia healing service ya mtumishi wa Bwana mmoja wa ng'ambo. Alikuwa anainua mwanamke kwa wheelchair. Alikuwa anamwambia in the name of Jesus, rise up. Mama anajaribu kuamka, imani yake haijafika. Akamwambia mara ya pili, akamwambia mara ya tatu, mara ya nne mama akaamuka, akakaa hivi. Mara ya tano mama akaanza kutembea. Ikifika mara ya saba nikaona ametembea kabisa, amekimbia. Nikaangalia watu wale wako kwa ibada wamereact namna gani. Nikaona ndugu mmoja alikuwa amekaa hapa mbele kwa platform, anafanya hivi tired. Ili vitu tumezoea. Kaona hata anafanya macho hivi. Nikaangalia watu wale wengine wamekaa hapo mbele. Nikaona hata wengine ni kuongea wanaongea mambo ambayo haihusu hii. Hii ni kitu wamezoea. Anamshaka viwete hivyo. Nikasema Mungu unisaidie ile kitu isikanishike. Wako hapa mbele ndio wanakula mioyo hapa mbele. Wakikaa hapa. Kama hii kanisa ikiendelea kujaa hivi hivi karibuni itabidi tukae hapa.
Ndio tupatiane space. Halafu umekaa hapa unaona wakati muujiza unatembea. Niliona mchungaji anaombea watu, anafanya mkono hivi, wote wanaanguka chini. Tunalia machozi. Hata mimi wakati alikuja kunisalimia niliangalia nyuma kama ni mtu mwingine amenisalimia ama ni mimi. Nikamwambia unanisalimia? Akaniambia leta mkono. Nikamsalimia, nikasikia kama iko na stima. Nikasikia vile nimetetemeka, nikasema nitoke nje kidogo maana ninasikia kama nikugojeka, nimegojeka ama ni nini, ni kitu gani? Kwenda nje nikakuta wasichana wakisheka hapo wa kwake, wale wanafanya kazi kwake. Nikawakuta wako hapo nje ya kanisa wanacheka wakiongea juu ya mshere, sijui mshere ilikuwa imefanya namna gani. Nikawaambia dada zangu wale wote wanakanga kwa ofisi ya mtumishi na nyumbani kwake. Alikuwa na wasichana wengi wanakaa kwake. Nikawaambia wasichana wenzangu, mbona mnaongea hivi juu ya mchere na sisi tunatetemeka kule? Wakaniambia sisi tunatetemeshagwa kila siku kule kwetu. Ni wakati wenu na ni zamu yenu nanyi mtetemeshwe. Unaweza kuteswa kwa sababu ya kukaribia Mungu, lakini ule utukufu hauwezi kulinganishwa na vitu vile utapata genuine baada ya hiyo kuwa na Mungu. Kile kitu kimefanya kanisa liondokewe na tunda la Roho ni kitu kinaitwa gossip. Gossip ni kuongea maneno ya wenyewe mabaya na hamuyafikii mwenyewe. Tunda la Roho linakaa juu ya mtu kwa sababu hashirikiani na matendo yasiyofaa ya giza.